Hello, mambo vipi mtazamaji wa Beyond Vision TV, na mbele ya kamera upo na Jiara, na leo nimetembelea maeneo ya Mtoni huku na nikizani kuna vijana hapa mabodaboda, ila kwa majina ningependa wajitambulishe wenyewe, na niko mbele yao hapa nikuja kufuatilia nini upambanaji wa vijana mabodaboda, na ningependa waeleze moja mbili tatu kuhusiana na changamoto tofauti tofauti ambazo wanapitia kama maboda na vingine baadaye. Ningependa kwa majina yatambulishe wenyewe mmoja mmoja kati ya wote hapa. Mambo vipi?
Ash poa.
Fresh.
Unyama.
Kwa majina?
Naitwa Gangster Right.
Gangster. Au kwa majina bro?
Firi.
Firi. Kwa majina?
Mimi naitwa Jackie.
Jackie. Bana Jackie. Bana nipo na wote kama unavyowaona hapa, na ningependa tuulizie kwa wote kwa pamoja ni changamoto gani kati ya ambazo wanazipitia hapa kwetu nyumbani kama wakimbizi. Nikizani nikiongelea wakimbizi wote mnajua na mnafahamu ambao mnatutazama. Ningependa waseme tofauti na changamoto ambazo wanazipitia kwenye kazi zao. Ningeanza na mmoja kati yao hapa. Kwa bro.
Right.
Ningependa nijue ni changamoto gani ambazo mnapitia hapa kwetu nyumbani.
Yaani changamoto zetu tunapitia hapa ni changamoto ndefu sana ndugu yangu. So unajua tena mambo ya barabarani, lodi yetu hiyo, watu wapitia changamoto ya mshike mshike, changamoto ya tope sana, ni tunahangaika sana ndugu yetu. Yaani hadi hatuelewi, hadi tunapiga mvua ni hadi miguu inaanza washa juu ya tope hivi kwa sasa hivi.
Ningependa kuongea na mwingine pia, maana wazo la mmoja na tofauti ya mmoja inaweza kuwa tofauti na ya mwingine. Ningependa mwingine atoe hoja yake tofauti, labda kuna tofauti ambayo wewe umeongelea kwa blaza hapo.
Hoja ni hiyo hiyo kama anavyoongelea kamata kamata nini, tope sana, unaona. Siwezi nikaongeza zaidi, najua jamaa alikuwa ashasema.
Hamna nyingine zaidi ya hiyo.
Ikatokea siku moja mkapewa nafasi nyinyi kama maboda ya kusimamia maboda wote hapa kambini na kusimamia barabara, wala mkawa wasimamizi wa vituo vyote ambavyo vipo hapa kwetu kambini, ni yani kitu gani ambacho cha kwanza mnaweza mkaamua kwa hapa kwetu nyumbani?
Kitu cha kwanza si kuamua. Yaani kitu cha kwanza kama mimi gangster kabisa, naweza nikaomba kwanza tutilie kwanza talami barabarani juu ya tope, tunahangaika sana ndugu yangu. Tena sana. Na hii mshike mshike hiyo haiache. Yaani mambo ya mshike mshike utakuta watu wanaanza shikiwa saa 12, saa 11 mshike mshike inaanza. Sasa hiyo haifai kwa upande wetu. Kama mimi nitaweza kawaomba shike shike, inakuwaga naanza mambo ya doria inaanzaga kushika muda saa 1 saa 2 kule, lakini wao wanaanza muda saa 12 saa 11. Sasa ila ipendezi, sio fair.
Na pia mnahisi ni kitu gani ambacho kinawauma, kinawanyima nyinyi uhuru sana kwenye kazi zenu?
Kushika pikipiki.
Kushika.
Yeah.
Na nilivyoongelea hapo ni kwamba siku moja kwamba wewe hapo ukapewa nafasi ya kusimamia, yani ukawa msimamizi wa hapa kwetu nyumbani, usimamie kila kitu na ukapewa maamuzi, uamue kwa mabodaboda wenzako na uamue kitu ambacho cha kufanya. Wewe kama wewe unaweza kuamua kitu gani cha
Kwanza nadhani nikapendelea bodaboda tu tunavaa ma helmet, kwa sababu helmet ni kinga tosha kwa bodaboda.
Kinga tosha. Wewe unahisi hii helmet ni kinga tosha tofauti na vitu vingine? Je, nikizani mnapitia changamoto nyingine za ajali, wewe unahisi kwamba helmet ndio kinga tosha kwa vyote?
Ajali.
Na miendo ingetakiwa nani ipunguze. Kushauri bodaboda ile punguze miendo. Wanatembeza spidi sana. Na juzi juzi hapa umegonga mtoto wa watu. Imevunjika mpaka paja yani mimi naweza nikapata nafasi kama na hiyo na naweza nikawashauri mabodaboda wenzangu kwa wapunguze miendo. Spidi huwa ni nyingi sana.
Spidi huwa ni nyingi sana ambayo mnatumia. Na pia tukiangalizia upande mwingine ni kwamba mabodaboda inasemekana kwamba ni watu ambao wanapenda mademu sana. Unasikia wanapenda wanawake sana.
Kama mimi against hapo hata mademu yani ndio poa. Yaani mimi siwezi kafanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni, niko huko mambo ya kazi. Ikifika mida saa 9 naelekea kwenye mademu. Ya, ndio hivyo.
Ni mademu. So ni ningependa
Malizia hapo mambo ya speed ama mambo ya tojali na helmet hamna, inakuwaga tu kama kujichunga tu vizuri utafanya ajali hata ukiwa na helmet. Utaweza ukapata tu hata hiyo ajali. Wasikia ndugu yangu, utashauri hata wenzangu wa bodaboda, ule mwana anajua, ule mwana anaweza kuvaa helmet, avae.
yes.
Ule mwana avai, yani hawezi kuvaa helmet, achae nacho kabisa tu. Hatumkazi mtu hamna. Ule mwana atajisikia kwa kifupi.
Yes.
Kama kwa hiari yangu mimi like gangster.
Alafu kingine mabodaboda tuzingatie koti, koti, koti.
Koti. Pia ningependa kuuliza swali lingine, ni faida gani ambayo mabodaboda mnazipata hapa kwetu nyumbani?
Faida. Hapo kwenye faida mzee, sijui hapo kwenye faida baba, faida inatokana na Kipato ambacho utapata kwanza kwa siku.
Faida ni nyingi.
Ukiachana kwanza na ripoti ambayo unaweza kupata ya pikipiki ile 10,000 yake, unaweza kupata na zaidi ya ile.
Ndio.
Ndio ikawa faida yako.
Kama hawa mama zetu hawa wanajua nini? Boda njoo nichukue. Na 15,000 hapo. Unaona? Saa moja hivyo utakuwa na 15,000. Jumlisha sasa ukishinda hadi jioni utakuwa na shilingi ngapi?
Pia ningependa kujua kazi ya bodaboda imekuwa kama kitu gani kwenye maisha yenu hapa nyumbani, maana hapa nyumbani nikiangalia vijana wengi tunahangaika na pia kupata kazi inakuwa ni changamoto kubwa. Nyinyi kama maboda na vijana wenzetu ambao mmefanikiwa kupata kazi kama hii, ni shauri gani ambao mnaona kwa vijana wengine ambao hawana kazi na labda mnaweza kuwashauri moja mbili tatu?
Mimi cha kushauria wenzangu ningeomba wajifunze kazi. Maana mimi mmoja hivi baba, kama navaa kiatu, kama nanunua nguo ni bodaboda. Yaani zikifungwa hivi baba, wanahangaika sana. Kwa hiyo ninachoshauri wenzangu ni wajifunze kazi. Mwanaume bila kazi haishi baba. Wajifunze kazi. Mdogo mdogo ndio mwendo.
Pia nikizani umetoa hoja lako, mwanaume bila kazi hawezi. Na hapa nyumbani hakuna kazi nyingine tofauti na hizi, nikizani kuna kazi nyingi. Ila wewe kipi ambacho kimekushawishi sana mpaka uwe kwenye kazi hii?
Mimi yani kazi ya bodaboda siwezi kaudharau. Unaona ile pikipiki mashini kama ile pale nimenunua kwa hii kazi. Ile mashini ni ya kwangu mimi kwa hela zangu. Nimepambana kimaisha, nikapambana, japokuwa hata nimeongezea wengine, lakini hela nyingi sana imetokea tu kwa kazi ya bodaboda hadi Mungu akanijalia nikanunua mashini kama ile pale. Inaitwa Rock Gangster ile mashine. Kwa hiyo ukiona barabarani mashine yangu ile pale. Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kadharau kazi ya bodaboda. Ningekuwa eti nimeidharau singenunua ile pikipiki. Asikia? Yaani nitaweka shauri wa wenzangu, warafiki, wanani wazingatie tu kazi tu. Yeah.
Na pia tunaongelea pia changamoto ambazo mmezungumzia hapo, ni changamoto kwamba wana changamoto ya kwanza ni barabara, changamoto ya pili kwamba kushika boda, changamoto ya pili nimeongelea sijui kama ni nini hapa. Tofauti na hizo hamna changamoto yoyote ambayo mnapitia hapa nyumbani?
Changamoto nyingine, wanawake wanakuwa na dharau sana. Unakuta unachukua mwanamke unambeba kwenye pikipiki anakuwa anakupelekesha na wakati wewe ndio dereva.
Ndio.
Wazingatie hilo.
Wewe una neno gani kwa hao wanawake ambao wanawadharau nyinyi maboda?
Waache mdomo.
Ipo siku itakuwaje?
Itatokea la kutokea.
Kama kitu gani unahisi ambacho unaweza ikatokea?
Blaza atamalizia.
Yaani kitu kile kitatokea hapo, yaani kupaki tu bodaboda ni mwendo wa mangumi tu mimi na sawa kwa upande wangu tu.
Wewe unahisi mwanamke ni wa kupigwa ama?
Mimi napiga tu maana na mdomo sana.
Kwa nimesikia ulivyoongea na ningependa, sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi, ningependa mmalizie kwa neno moja kwa vijana na pia jamii na wateja wenu kwa ujumla.
Chamua zingatie kuchukua namba za bodaboda. Ukiona bodaboda ni mtulivu, chukua namba yake, mpigie simu. Ndio tena unichukue, itapendeza zaidi kuliko kila siku nakuwa stand nasubiri maabiria. Bora bodaboda maabiria wanakuwa wanachukua namba za bodaboda.
Pia
Ndio hivyo tu je, kimesema kaka hapo, hiyo ndio kweli, lakini watulize tu kamdomo, mdomo wao watulize tu kidogo. Maana unakuta sio kila mtu ako na roho yani ile utulivu. Yaani utakuta mmoja unamwambia kidogo tu ila roho yake tayari ishasirika. Hivyo sasa hiyo haitafaa. Nasikia na changamoto hizo kwa zikozi kazini, ila wazitulize tu kidogo ndugu yangu. Hasa kwa upande wangu tu.
Mimi ambaye naweza kukazia hapo ni cha wenzangu tu wajitahidi wajue kazi. Wajitahidi wajue ya
Kufundisha tu bodaboda ni shilingi 5,000, njoo kwangu nitakufundisha pikipiki kidogo, utajua kazi.
wajitahidi wajue kazi.
kwa vijana wote bodaboda mnafundisha kwa shilingi ngapi?
Kwa 15,000 na ukipenda ufundishiwe vizuri, yaani ujue kupiga vishada ndio kwa Raki Gangster.
15,000. Vizuri.
Yaani utapiga vishada hadi kwenda kujibanza kwenye miti, hapo hapo ni kifo.
Kwa mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, na bila kusahau nyuma kamera nipo na Defender OG, na mashabiki msahau kusubscribe, like na comment.